Ola brother, kwani ile demu ulikuwa na kisa nani?
Mwanangu hata sielewi. Yaani ule demu cheki, nilimsaidia huko chini, nilimpata na msela fulani mazee.
Eh. Eh.
Msela alikuwa amefunguliwa sijui nini anatoka madamu ni nini, nikamsaidia, lakini sasa hivi ananiona kama yani amenisahau kabisa ni mzee.
Ah.
Lakini cheki, tampata maybe ni kama kuchanganyikiwa nini nini, lakini tampata tuongea naye vizuri mwanangu. Hawezi nifanyia unyama kama huu alafu nimwachie hivyo hivyo kienyeji.
Ah, sahi haina noma bro.
Sielewa, lazima usela nini nini, au sio?
Okay.
Wewe mwanangu usiwahi kuzingua, pia mimi nakuzingua mara moja.
Hapo. Ah, hapo.
Eh, bosi kubwa.
Yes.
Karibu bwana hapa nyumbani, kunywa chai hapa. Sasa naona bosi kubwa.
Mm.
Basi nakwambia ni sahi.
Mm.
Ile familia yule jamaa yule Amani inakutafuta vibaya sana.
Kitu kimoja ambacho wafaa ukielewe, wahenga wao wanasema jambo ambalo linasemwa haliko na kama haliko litakuja. Sasa yule mtu ndiye nilimchunguza toka kitambo sana, kwa sababu alikuwa anakuja kule. Unajua yule naye alikuwa mwanangu, basi alikuwa mwanangu sana hata kushinda wewe. Ile hata alikuwa anaweza kuja kule magetoni kwangu tukapiga story hivi, lakini baadaye sasa na kitu kaja pia kaja kama ghafla kanishtua, kwa sababu alikuja kule kwangu kaja kwa sijui ilikuwa tukutane kijiweni tupige mambo na vile vitu zangu.
Eh,
Sasa alipokuja pale kasema basi mimi nasikia kiu bana, vipi wewe kusaidia na maji ya kunywa?
eh,
Basi maji ya kunywa basi hapa ni nyumbani, wewe sikosa maji ya kunywa. Nikamwita mama Azimio. Nikamwambia basi cheki nilete maji ya kunywa huyu. Eh, nimetoka na hayo maji ya kunywa, akamwona yule jamaa akashtuka. Sasa akashtuka na shangaa, vipi kwani?
Walishtuka nani? Huyo Amani.
Wote walishtuka.
Ah,
Sasa sielewi kama alikuwa kuna shida gani. Sasa yule Amani huyu ameshtuka, huyu nini mama zao sijui akaenda chini. Yule namwambia vipi, rada ni gani? Huyu yule Amani akatoroka akaenda. Wewe basi cheki ndio msaidie tumsaidie kuweka ndani. Yule jamaa akatoka akaenda. Sasa mimi nikashangaa huyu jamaa mbona ametoka ameenda wakati wamekutana.
lakini
Alafu sasa shida moja huwa nikitoka mimi nikienda mihangaiko yangu kutafuta riziki sijui nikirudi napata hayuko kule.
naelewa naelewa. Ah, kijijini. Sasa maisha yako yatakuwa huko kijijini. Kama mambo itakuwa ni habari za huku, nitakuwa mimi nakupigia simu, tunawasiliana na kujulisha huku yanaenda vipi, lakini ukiendelea kukaa huku, kama ujipendi anakwambia yani utakuja ulie.
Mm. Mm. Ah, mimi nitarudi kijijini tu.
Mm.
Eh, hey, mbona kama hivyo?
Wewe tena
Mimi tena nini sasa? Angalia sahii tena hii sura sahii huijui, sio? Hii sura imekuwa ngeni sahii, si ndio? Mbona uongei? Hii sura imekuwa ngeni, eh? Sahii nifanyeje, eh? Unanipa goma ama mimi pia nikualishe ubanzo halafu ndo usikie raha? Maanake ulinidhalilisha mbele ya msela pale, eh? Ulivuta watu wengi sijui nini, ukaona unafanya kila kitu fuli, sio?
na stress zangu.
Kwa hiyo ulikuwa na stress zako, alafu wewe nikikuacha utaniona Fatuma wewe.
Kama nani babu? Mbona uingilia ugomvi babu wewe?
Man, mbona kujibu
Wewe unaelewa kunaendelea nini hapa eh?
Hata kama hii pisi man, mtihani man.
Poa. Usiniletee mambo ya pisi mwanangu, mtoto alizengua mtaani huko.
Mimi sina msiongee sana man. Nataka
Eti uongee sana wewe.
Man, wewe ukitaka usalama wako acha pisi ende zake.
Oh, au sio?
Haya, nakwambia mimi.
Ah, mwanangu unazengua mwanangu.
Mimi kama nazengua, endelea.
Mwanangu unazengua. Au sio?
Nikuonyeshe.
Wewe vipi?
Oa man.
Alafu mwanangu, yaani mwanangu
Ushaiona ushaiona sura. Ushaiona sura nakwambia.
Oh, mwanangu ukiwa na watu wamekula vyao mwanangu, tulia mwanangu. Ukiwa na watu wamekula vyao tulia mwanangu. Wow, usiniletee hizo babu.
Nakwambia kitu. Naomba nisikize sawa.
Hebu tulia.
Mimi sio mgomvi.
Babu vipi?
Naomba tulie.
Kwa atakaje?
Oh, anaambia atakaje mimi?
Oh. Kwa hivyo ona kama umeniweza sio?
Eti nataka kuweza kukaa lakini cheka hivi Ipo.
Au sio? Oh.
Wewe nenda. Nenda zako sepa.
Asante kaka.
Sepa sepa.
Au sio mwanangu? Alafu cheki, mimi nimekusoma mwanangu, cheki.
Haina noma.
Mtaani yani ukikuona mtaani mwanangu, yani namaliza mwanangu, wewe niambia kitu mwanangu. Au sio? Utasomana mwanangu. Hiyo sura yani nimeiweka mwanangu.
Wewe kumbe boya wewe Zuchu tu yani. Anitishia mimi. Mimi mundi kitambo bro. Oh, mimi sanda hizo bro. Hizo pigo za kishamba sana bro. Oa.
Ana nini huyu? Ngoja nichukue call msikize. Hello mama. Mambo? Niambie. Sasa mimi niko kwenye hii kabro hii, na njoo huku mbele huku utanipata. Ilikuwa leo ilikuwa tuonane. Kuna issue ilikuwa tuongee mwanzo. Ah, sawa sawa. Wewe njoo tu huku mbele utaniona nimekaa tu mahali hapo kuna post ya stima hapo. Yeah. Sawa sawa. Hapo. Ah, oh, niambie. Uko poa? Ah, karibu basi. Niambie, sema days.
Poa.
Uko poa? Mama, unazidi kuwa mrembo yani kila uchao yani. Kwa nini tena? Sasa kama ni ya kweli tena lazima nikwambie.
Sana.
Ah, niambie lakini huyu wanatafuta kwa simu, si unasema naishi gani tena?
Nakwambia mimi hata sijui naenda wapi.
Eh?
Mume wangu mimi hata sijui, yaani kila wakati najaribu kuongea naye alafu sasa ndio hivyo amepotea, hata sijui ameenda wapi.
Sile ile deni naja kule kwenu kule, nilimchukua huyo mume wako kamwambia basi nenda kaa naye kule, ni venye sikukwambia, lakini nilibidi nimchukue nikakaa naye pale kwangu pale, kwa sababu alikuwa anawindwa sana na wanavijiji.
Kwa hiyo kwa kwako?
Yuko kwangu, lakini nilikuwa niliongea naye akae kama siku mbili hivyo, alafu tena aende nyumbani kijijini.
Afadhali, maana mimi hata nilikuwa sijui ameenda wapi.
Na hata sio na wasiwasi, ile mume wako niko naye pale, nilikuwa nilijasiri niambia niongee naye, nikajaribu kuongea naye pale na akanielewa uzuri, alinielewa na alisema pia hata nini atasafiri aende kijijini, kwa sababu huku yani wale jamaa wanamsaka vibaya sana, wakimpata naona kama yani atauliwa kabisa. Maana kile kitendo alichokifanya ilikuwa si yani si kizuri kabisa, hata sio aliwaza nini ile mume wako.
Basi angalau ungeniambia, maana mimi hata nilikuwa nashindwa sasa yuko wapi. Yaani nilikuwa najua serikali imemkujia, maana nilijaribu kumwambia alafu alikuwa hajali sasa.
Na hata usijali, leo mume wako yuko hali ya kuwa yani yuko safe pale, na akisafiri pia itakuwa pia mambo yetu pia ameturahisisha tufanye mambo yetu yani muro kabisa, ama unasemaje mama? Maana kuona tena hauko sawa nini kwani?
Kuna wasiwasi sana, maana mimi nilikuwa naona gari, yaani nilikuwa nishaanza kuwaza kwani ameenda wapi?
Nini mbaya kwani?
Hajaniambia amefanya vipi.
Usiwe na wasiwasi, sawa? Usiwe na wasiwasi. Mimi sasa nimekwambia kuhusu mume wako, na sasa hivi kuanzia yeye akisafiri, kazi zetu laanza upya tena. Ah, yaani kama vile azaliwa tena upya yani. Mama utaenjoy nawe, utaenjoy. Nakwambia yani ngoja tu yani akisafiri, wewe utaona mwenyewe.
Yaani wewe mipango yako wewe tu.
Ah, na sisi kufanya vile eti mimi mwenyewe pia nilifanya vile kwa sababu nilikuwa najua tu nikimchukua kikana pale nikimtorosha hivi.
Mimi nawaza tu,
Huko nako si unajua pia nako nirahisishe mambo ya pia nayo yawe. Maana pale ilikuwa at least naiba lakini niko na wasiwasi, unajua pia nikiwa mtu simu.
lakini uko na akili wewe, na akili, lakini angalau mngeniambia, maana mimi nilikuwa sijui nitaanzia wapi.
Ah? Ah, mimi si lakini sasa wewe tuliza roho yako sasa hivi nilivyokuambia. Wewe tulia, wewe nini usio na wasiwasi kabisa venye uko pale na kisha safiri tu. Mimi nitakwambia kabisa mpaka ile time ambayo atakuwa ameondoka. Wewe utakuwa unaongea naye kwa simu akiwa pengine yuko vijijini huko. Kwa sababu yeye alikuwa aliniambia kuwa hata simu yake imeshachaja sijui nini na nini. Nikamwambia hata usijali.
Kwa hiyo alienda kijijini.
Tuenda kijijini kabisa huko.
Basi mbona
Akakai kwa muda kama miezi kama ya kuhesabu kwa miezi mitatu nini huko. Ili jambo kuliisha yani. Unaona?
hakuniambia? Mimi ndo maana ule muovu wa simuelewi. Sasa angeniambia mimi mke wake, yeye hakuniambia. Sasa wewe ndo umeniambia.
Ah, najua nini? Ah, muelewe kwa sababu ile jambo lilofanya alikuwa na ile wasiwasi. Unaona? Alikuwa na wasiwasi. So ile nilipokuja pale kumchukua fasta fasta kumtorosha pale. Alifanya ile sawa kwa kuwa hakuwa na muda wa kukuelezea, lakini mimi nilisema acha nitakutafuta nikuelezee mimi mwenyewe. Kwa kuwa yeye tayari alikuwa akili zake haziko sawa, ungemuuliza yeye naona pengine mngekosana pale. Lakini sasa kwenye ambapo nilimtorosha mimi kila kitu data yote mimi nitakuwa nakupatia mimi. Usijali.
Sawa, lakini una roho safi, na moto ya rafiki yako si
Ndio hivyo wanaume kusaidiana, maana leo ni yeye, kesho ni mimi, sasa huwezi jua eh? Maana duniani basi ni mambo mengi, ndio hivyo sasa.
ajabu sana.
Kwa hivyo leo ukisaidia mimi, sijui kesho itakuwa vipi, na mimi pia naweza pata mtu pia mfadhili akanisaidia pia. Unajua pia mambo kusaidiana.
Hapo nakushukuru kwa hilo.
Umenielewa, lakini sije ukanishuku vibaya, labda hapo, labda vile nilivyokuelezea umenielewa, lakini au sio?
Yaani leo pia ni siku nyingine, sio? Yaani mtoto wa kike yani ananiweka choo cha kike, sio? Alafu mwenyewe nimezoea kusimama, sijui ananionaje, alafu ni kama niko na mikosi yani. Yaani kila kimtokea hivi anaokolewa, yani kile kimtokea anaokolewa. Ah, kama ah, vipi mwanangu?
Ah, poa, vipi niambie?
Kama kawa.
Uko shwari kabisa.
Ah, fresh mwanangu.
Poa, mbona ni mawazo bro? Nini mbaya?
Ah, sio kwema mtaani mzee.
Mm.
Ah, mtaani sio kwema hata kidogo mzee.
Shida gani?
Unakumbuka ule mtoto mzee mpaka akanipiga mbanzi kule maskani, tulikuwa tumechili maskani pale.
Ah, nakumbuka.
Ah, mazee. Yaani mwanangu niseme yani leo sina bahati kabisa. Nimempata maskani hivi maskani kwenye nilikuwa nasema hapo nimemweza mzee. Ah, katokea boya sijui ametokea wapi mzee akamuokoa. Yaani nakwambia ni hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa.
Ah, usiwase.
Jamaa ananipiga kifua, yani nipigia kifua, yani oh wewe cheki kama wewe muhuni, mimi mwenyewe muhuni kitambo, yani sijui anajikuta nani mzee.
Ah, hiyo hata isiwe shida bro. Hiyo sio tamfuatilia
Lakini mwanangu wewe nawe pia unazingua wakati mwingine, nikikusakata nikusakanya sakanya mtaani ili tutoke viwanja hivi sikuone, sijui shida nini.
vipi? Hata tena patikana. Hata ukiwa na issue niambie tu. Mimi nitapatikana.
Au sio?
Eh, picha nyingi.
Fresh mwanangu, acha mimi nizuie hapa kidogo, alafu niingie zangu mtaani hivyo ni posti posti kidogo, sielewa na posti mwanangu ili niishi mzee.
Ah, poa. Ah, poa basi.
Lakini unaona wewe ulikuwa binti mzee. Ah, mzee siwezi mwacha hivyo yani mpaka ni aingie 18 ndio yani.
Nafuatilia tu tena wapi.
Ah, mzee. Ah, hiyo noma mzee.
Sasa hata usiwase, hata kuwa na kunio na pesa na kufikiria bro.
Ah, usimaindi, usimaindi mwanangu.
Tuko pamoja mimi na hiyo issue tutafuatilia moja kwa moja.
Kama kawa. Da, ila wanawake hawa nazingua kweli. Yaani mtu unampata eh, sahii ameanzisha bifu sahii, ameanzisha bifu Hii bifu itaisha lini? Oa, wa kwanza, wa pili, sasa imeingilia watatu. Ah, dadeki sana. Ah, noma mzee.
Kuna nini?
Yule kijana ni yule alinipiga ile siku yule.
Huyu huyu.
Yule yule.
Hebu tulia, tulia hivyo hivyo. Oh, wewe wajifanya mwamba sio mtani. Tumepatana. Ah, na nimekukumbuka. Ile ile.
Ndio mwenyewe sasa.
Sema milima milima ikutana lakini binadamu kutana. Sasa nakwambia umeatimba leo.
Yaani leo naona yani ndege wawili nimeoa kwa jiwe moja.
Ah.
Huwezi.
Oh, wajifanya wewe